Lazy people. I don't want to understand them, for they speak a language I don't understand.
I don't understand lazy people. I don't want to understand them, for they speak a language I don't understand.
I don't want to understand them. I don't understand.
Yaani siwaelewi wavivu, sitaki kuwaelewa wavivu kwa sababu
Wanaizungumza na kusema
wanaishi maisha ambayo siyaelewi. Unaelewa eh? Siwaelewi wavivu, sitaki kuwaelewa wavivu kwa sababu wao wenyewe maisha yao wanayoishi siyaelewi pia.
wavivu, manake maisha yao haieleweki. I don't understand lazy people. I don't want to understand them. They speak a language I don't understand.
La, kauli nzito, kauli nzito.
Wavivu. Wavivu leo mumeamukiwa, lakini that's the way to be it.
Ndio,
Ni ukweli usemwe, Monday kama leo hakuna haja ya kuwa mvivu kwa njia yoyote ile.
ndio,
Hakuna haja ya kuwa bado uko singizini, haieleweki, mambo yako haieleweki.
ndio, ndio, ndio,
Siwezi elewa kwa nini tuseme dakika kama hii bado haujui unataka kufanya nini mchana wa leo.
ndio. Sielewi, sitaki kuelewa na sina haja.
Sitaelewa. Unaelewa?
I don't understand lazy people.
I don't want to understand.
I don't want to understand them.
They speak a language I don't understand. Mambo yao usielewi kabisa.
Yaani hataki kujihusisha kivyovyote, sina haja.
Kama siwezi elewa vile haukufanya kazi, haujafanya kazi, hauja contribute kwa njia yoyote kwa shughuli nzima, na umekaa umenyorosha mguu na unasubiri lunch.
Ndio, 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 huko tu
Unasubiri. Hakuna mtu anaweza kukuelewa.
kabisa.
Unajua kukuelewa inakuwa ngumu sana.
Ndio,
Haujaleta chochote na umekaa hapa aje.
ndio. Watu hawakuelewi na watu hawana haja ya kukuelewa pia.
Unaelewa? Wanapokukuachia ukule ni kwa sababu hawakuelewi pia.
Yes, yes.
Unajua? Hey,
Ni sehemu mbaya sana ya kuwa maishani hiyo, kwamba mtu hakuelewi, hataki pia kuelewa, na language unayoongea hana haja nayo na haielewi, haitaki pia. Ni mahali pabaya sana pa kuwa maishani.
lazy people.
I don't understand them. I don't want to understand them. They speak a language I do not understand. Kauli nzito hiyo, msikilizaji. Jumatatu ya leo tarehe 20 na tarehe 9 ikiwa dakika ndio 21 zimepita baada ya 12 asubuhi. Ndo kauli ya siku msikilizaji, na ndo mwanzo mkoko unaalika maua. Hii ni Milele FM, this is your number one FM station.